For the public consumption. Gene Man is here.
Waandaaji wa tuzo za MTV Europe Music Awards MTV EMA waitwao Paramount Global wametangaza rasmi kukansa sherehe za ufanyikaji wa tuzo hizo ambazo tangu mwanzo walipoachia listi ya wasanii shiriki pamoja na vipengele iliwekwa wazi kuwa ufanyikaji wa tuzo hizo zitafanyika Novemba 5 huko PARIS, Ufaransa, kwenye venue itwayo Nord Bretagne. Na sasa tuzo hizo hazitofanyika tena. Hili limewekwa wazi na msemaji wa tuzo hizo ambaye ameweka wazi kuwa chanzo cha kuhairishwa kwa tuzo hizo ni kutokana na vita inayoendelea GAZA kati ya Israel na Palestina, ambapo amesema kutokana na hali ya kiusalama kwa sasa kutokuwa sawa kiulimwengu, tumeamua kutofanya tamasha la ufanyikaji wa tuzo za MTV EMA kwa ajili ya kuchukua hatua za kiusalama kwa wafanyakazi, crew members, wasanii, mashabiki na hata wafadhili ambao wangepaswa kusafiri kutoka maeneo mbalimbali duniani. MTV EMA ni tuzo ambazo hufanyika kila mwaka kusherehekea muziki wa kidunia, lakini kutokana na janga hili linaloendelea GAZA, si vyema kufanya sherehe hizi wakati tayari kuna maelfu ya watu ambao wamepoteza maisha. Huu ni muda wa kuomboleza, si kufurahia. Tutaangalia ni kwa namna gani tuzo hizi zitafanyika mwaka 2024. Hii inakuwa ni taarifa mbaya kwa Afrika Mashariki kutokana kuwa tulikuwa tukiwakilishwa na Diamond Platnumz ambaye alitajwa kushiriki kwenye kipengele cha Best African Act, ambapo kwenye kategori hiyo alikuwa akishindana na wababe kama Sak, Burna Boy, Libianca na Tyler ICU na wasanii wengine kutokea Afrika waliokuwa wakishiriki kwenye tuzo hizi. Ilikuwa ni kupitia kipengele cha Best Afrobeats ambapo Asake, Aya Nakamura, Ayra Starr, Burna Boy, Davido na Rema walihusu. Hii hapa ni SnS Managing.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.